Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno.
Asifiwe kanisa. Ni wakati mzuri ambao tunakwenda kushirikiana maneno yenye nguvu, tena maneno yaliyo hai. Na maneno haya ni makali kupita upanga ukatao kuwili. Biblia inaendelea kusema ya kwamba maneno ya Mungu yana uwezo wa kugawanya nafsi na roho pia na mafuta. Wiki iliyopita katika Jumapili tulipewa ujumbe wa neno ambao unasema makusanyiko ya hasara. Lakini tukajifunza mengi kwa habari ya faida na hasara ya kushiriki chakula cha meza ya Bwana. Na wale ambao hawakupata neema hiyo, nafikiri watakuwa na nafasi nyingine ya kujifunza katika wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Bwana ametupa ujumbe wa neno unaotoka katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 14 hata mstari wa 22. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 hata mstari wa 22, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Haleluya. Anasema kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Na mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, na sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kitolewacho sadaka na sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi mshirikiane na mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Maneno haya ni maneno ambayo Mtume Paulo analiambia kanisa la Wakorinto, akianza kwa kusema, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa nini Mtume Paulo anazungumza kukimbia ibada ya sanamu? Kwa sababu aliona watu wengi kwa kujua au kutokujua wamekuwa wakishiriki ibada za sanamu. Hata miongoni mwetu mahali hapa wapo ambao kwa kutokujua au kwa kujua wamekuwa wakishiriki ibada za sanamu. Lakini anasema ya kwamba uyatafakari wewe mwenyewe, maana anazungumza na watu wenye akili, yale ambayo ananena. Na anaendelea kusema ya kwamba kama kikombe cha baraka tunachokibarikicho ni ushirika wa damu ya Kristo, na ule mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Je, wale wa Israeli wanavyoshiriki na kuzila dhabihu zitolewazo sadaka kwenye madhabahu zao, je, hawana ushirika na madhabahu hiyo? Na kama ni hivyo, basi anataka na sisi.
Sisi tutafakari, maana wengi pasipo kujua wameshiriki madhabahu za mashetani pasipo wao kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika eneo hili anasema hatuwezi kushiriki meza ya Bwana na kushiriki na meza ya mashetani. Wako leo watu miongoni mwetu ambao wamekuwa wakishiriki meza ya chakula cha Bwana, na wakati huo huo wanakwenda kushiriki meza ya chakula cha mashetani. Anasema kwa njia hiyo tunamtia Bwana wivu, na anatutahadharisha ya kwamba wivu wa Bwana unapowaka juu ya mwanadamu atendayo mambo kama hayo, anauliza, je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Bwana Yesu apewe sifa. Kumekuwa na matukio mengi ndani ya jamii yetu tunayoishi, lakini matukio haya tunayo yashiriki, wakati mwingine tunajikuta tunashiriki katika meza za mashetani. Maana katika ibada zile za kwanza zipo sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa madhabahuni, na zile sadaka zinapotolewa madhabahuni zilikuwa zinaruhusiwa Wakristo au washirika wa ibada ile wakashiriki kula, na kitendo cha kula chochote kile kilichotoka madhabahuni umeshiriki na kushirikiana na madhabahu. Ninataka nikwambie hivi ili uwe na makini katika mambo mengi unayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana leo unakwenda kushiriki chakula cha meza ya Bwana, lakini uwe na tahadhari, maana ujihadhari usije ukarudi ukaanguka na kushiriki kwenye meza ya chakula cha mashetani. Mara nyingi tunapokuwa na jambo lolote lile linalotulazimu sisi kama kanisa kuandaa chakula, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Chakula kile tunachokiandaa kanisani kimetokana na sadaka. Yawezekana wako watu kina mama juzi na majuzi yaliyopita walituandalia chakula, lakini kile walichokiandaa ni sadaka iliyotolewa. Kila mmoja aliambiwa achange sadaka kwa ajili ya kuandaa chakula. Na unapoandaa chakula na kula kilichoandaliwa kanisani kwa sadaka ya Wakristo, umeshiriki na kushirikiana na madhabahu. Haleluya. Na kwa maana nyingine umekula mezani mwa Bwana. Lakini yapo matukio mengi. Kwa mfano, watu wengi wanapenda kwenda kushiriki kwenye matukio kama ya 40 baada ya msiba. Matukio yale, ziko sadaka zinazotolewa, maana kusanyiko lile si kusanyiko takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue popote pale unapokusanyika, yapo makusanyiko matakatifu yaliyoamuliwa na Mungu na yapo makusanyiko mengine si matakatifu, yameamuliwa kwa amri, yawezekana ni mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Zimeamuru mambo hayo na kuwakusanya watu. Na ukiangalia katika Biblia hakuna mafundisho ya kushiriki 40. Na mara nyingi kwenye zile 40 wanapenda kufanya mambo mengi ambayo yana kumbukumbu kuhusu marehemu, na hatimaye wanapika chakula, wanakula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ushirika ule umeshiriki meza pamoja na mashetani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa kufanya vile umeshiriki meza.
Pamoja na mashetani. Kwa maana hiyo unamfanya Bwana anakuwa na wivu, kwa maana hawezekani wewe leo unakuja kushiriki chakula cha Bwana alafu kesho unakwenda kushiriki meza pamoja na mashetani. Kwa maana nyingine unajiungamanisha na shetani katika utendaji wa kazi zake. Lakini yapo mambo mengi ambayo sisi kama kanisa na Wakristo hatuyatilii maanani sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye baadhi ya misiba mbalimbali, wako baadhi ya watu wanalazimishwa kula, lakini misiba ile ni misiba ambayo inaongozwa kwa imani na inatajwa miungu mingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vyakula hivi tunavyovila kwenye ile misiba havijatolewa kwa sababu ya Mungu wetu, maana kusanyiko lile Mungu hayupo, si kusanyiko takatifu. Kwa maana nyingine, ushirika wetu mahali pale tunashiriki meza ya mashetani. Wako baadhi ya watu nao wanayo kawaida na mila zao na desturi zao ambazo hukutana, na wanapokutana wanafanya baadhi ya mambo. Kusanyiko lile si kusanyiko takatifu, maana kusanyiko takatifu ni lazima limtaje Yesu. Haleluya. Kusanyiko takatifu ni lazima lianze kwa ibada. Kusanyiko takatifu litasomwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wanakusanyika kwenye makusanyiko ambao ni ya familia, ambao wakati mwingine si makusanyiko mazuri, ambapo ndani yake yanafanywa mambo mengi ya kimila na desturi na vyakula huandaliwa na watu kula. Kwa kufanya hivyo, tunashiriki meza pamoja na mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani nisome na wewe katika Biblia kitabu cha Hesabu, ukianza kuanzia ule mstari wa kwanza, nitasoma kwa kuruka. Yuko mtu mmoja ambaye Biblia inamtambua kama jina la Balaamu. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki huyu alikuwa ni mfalme wa Midiani, akafanya kama Balaamu yule mchawi na mganga alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja kwa kila madhabahu. Maana hawa walikuwa wanafanya mambo ya uchawi na uganga kwa ajili ya taifa la Israeli. Balaki alikuwa anaogopa taifa la Israeli ambalo lilikuwa linakuja, lakini uelekeo wa kuja lilikuwa linapita karibu ya nchi yake, na yeye alishajua habari ya taifa hili na mataifa ambayo yalipigana na taifa la Israeli ili kuwafanya wasisonge mbele katika safari yao ya kwenda nchi ya ahadi ya Kanaani. Lakini wanaonekana ya kwamba kila wafalme waliosimama kinyume na taifa la Israeli walipigwa, na wakati mwingine waliteketezwa miji yao na ikaachwa kuwa magofu. Kwa hiyo mfalme Balaki alikuwa akijihami, ndipo akamkodi mganga na mchawi mmoja ambaye Biblia inamtambulisha kama Balaamu. Na Balaamu akafanya mambo yake ya kichawi, akijenga madhabahu saba ili aweze kuwaloga na kuwadhoofisha wana wa Israeli. Biblia ukisoma kwenye mistari ya mbele, zoezi lile ya madhabahu saba ya mwanzo, ambao kila madhabahu alichinjwa ng'ombe mmoja, akachinjwa na kondoo mmoja, madhabahu ile haikuweza kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana alikuwa pamoja na Wanaisraeli, na Bwana hakuona uovu wala hakuona ukaidi ndani ya taifa lile. Ndipo ukisoma tena Hesabu 23 mstari wa 14, Baraki yule mfalme akamchukua tena Balaamu mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga, akajenga tena madhabahu 7 huko, na akatoa sadaka ya ng'ombe mmoja na kondoo mmoja kila madhabahu, ili apate kuwadhoofisha na kuwaloga watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado yule mchawi akaja akagundua ya kwamba hapana uchawi wala uganga katika Israeli wala Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu zile 7 nazo zilishindwa, na sasa inafanya jumla ya madhabahu yale ya kwanza na haya ya pili yaliyowekwa katika kilele cha mlima Pisga kuwa madhabahu 14 zilizotengenezwa kwa ajili ya kusababisha uharibifu katika wana wa Israeli kushindwa. Basi ukiendelea kusoma tena mbele katika Hesabu 23 mstari wa 28, Baraki akamchukua tena yule mchawi Balaamu akaenda naye mpaka katika kilele cha mlima wa Peori. Mahali pale akapalikuwa ni nyikani. Balaamu akamwambia Baraki, unijengee tena madhabahu 7 na utoe tena ng'ombe mmoja kila madhabahu na kondoo mmoja. Tena wakachinja. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya mambo yao, lakini haikuwezekana. Hivyo ilifanya jumla ya madhabahu yaliyojengeshwa ili kuidhoofisha taifa la Israeli kwa uchawi na uganga kuwa madhabahu 21. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maana hiyo ng'ombe 21 na kondoo 21 walichinjwa. Jumla ya damu ya wanyama 42 zilimwagwa ili kufanya uchawi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba ipo nguvu katika damu. Bwana Yesu asifiwe. Na ipo nguvu katika mwili wa yule anayemwaga damu. Na ndio maana kila madhabahu walichinja wanyama na kila madhabahu walimwaga damu ili kuhalalisha ule uovu waliotenda. Lakini Biblia inasema haikuwezekana. Lakini iko mbinu moja ambayo ilitumiwa na huyu mchawi ambaye ni Balaamu. Alipoona kwa njia za madhabahu, kwa njia za kuchinja wanyama na kumwaga damu haiwezekani, ndipo alipoamua kufanya maarifa ambayo yalileta uharibifu katika taifa la Israeli. Ukisoma katika Hesabu ile 25 ule mstari wa kwanza hata ule mstari wa 3, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika mstari wa 4, kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtumikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Mstari wa 5, basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, wawaueni kila mtu watu wake Waliojiunganisha na Baali Peori. Biblia inaonyesha ukisoma mistari ya mbele, zaidi ya watu 24,000 waliuawa. Kwa nini ninataka nikwambie habari hii ambayo Biblia inatujulisha mimi na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaweza kukulinda dhidi ya madhabahu za mashetani ambazo zinatafuta jinsi ya kukuangamiza. Na mahali hapa tunaona zilikuwepo madhabahu zilizojengwa 21 na jumla ya wanyama kwa maana ya kondoo pamoja na ng'ombe na damu zilizomwagwa ni wanyama 42. Lakini hakuna madhabahu hata moja iliyoweza kuwashinda wana wa Israeli, maana sauti ya Bwana Mungu wa Israeli ilikuwa katikati yao na ulinzi wa Mungu ulikuwa ukiwazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini zaidi ya hayo, ukisoma Biblia, Bwana hakuona uovu wala hakuona ukaidi juu ya watu hawa. Kwa hiyo ndipo ulinzi wa Mungu ukawa juu ya watu hawa. Lakini huyu mchawi alikuwa na maarifa ya kujua ni jinsi gani anavyoweza kuwakosesha wana wa Israeli na Mungu wao. Ndipo wakaandaa karamu, na katika hiyo karamu wakatoa sadaka. Haleluya! Na zile sadaka wakala vyakula, wakawaita wana wa Israeli, kwa maana waliwatuma mabinti wa Midian na Moabu waende kuwaita wanaume wa Israeli waje kula vyakula kwenye ile karamu. Na wao walienda wakala, walifikiri ni vyakula vya kawaida, lakini kumbe vyakula vile vilikuwa vimetolewa sadaka kwa mashetani. Jambo lile lilimkasirisha sana Mungu, na hata taifa la Israeli wanaume wengi wakaanguka pia katika uzinzi, na jambo lile lilimkasirisha mno Mungu. Na ndio maana Mtume Paulo anawaambia kanisa la Wakorinto ya kwamba unawezekanaje ukashiriki meza ya Bwana na hapo hapo ukashiriki meza ya mashetani? Maana kwa kufanya hivyo, haleluya, unamtia Mungu wivu. Wana wa Israeli walipofanya vile, Mungu akakasirishwa sana. Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasira ya Mungu ikawaka dhidi ya wana wa Israeli, naye Mungu akaagiza. Naomba watu wa vyombo mtuambie kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hasira ya Mungu ilipowaka, Bwana akawaambia Musa na wale waamuzi waliokuwa viongozi walio ndani ya kabila la wana wa Israeli ya kwamba wawaue, wawatundike juu wale wote waliojiunganisha na Baali Peori. Huyu ni Mungu ambaye alikuwa akiabudiwa na Wamidiani pamoja na Wamoabu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema zaidi ya kwamba watu 24,000 walikufa kwa sababu ya hasira ya Mungu. Si kwamba hasira ya Mungu ilikuwa imekoma, lakini yupo mwanamke mmoja ambaye wakati watu wakiendelea kutafuta huruma ya Bwana, mwanamke mmoja pamoja na mwanaume mmoja wa Israeli waliingia kwenye kambi, wakaenda mpaka ili wafanye uzinzi. Ndipo kijana mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa akiitwa, jina lake nimelisahau vizuri, lakini alikuwa ni mtoto wa kuhani Eliezeri. Akachukua fumo lake, fimbo ya fumo, akaingia kwenye hema la nyumba ya mtu yule, akawachoma, akawaua. Kitendo kile kilifanya hasira ya Mungu ipoe, na ndio maana waliokufa wakawa 24,000. Ina maana wangekufa wengi zaidi hapo, maana Bwana alitaka wale wote waliojiunganisha na Baali Peori kupitia kula vyakula vyao na kufanya uzinzi wapate kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hata leo hii ninachotaka nikwambie, Shetani amewaunganisha Wakristo wengi kwenye madhabahu zake kupitia uzinzi na kupitia vyakula. Tumekuwa wepesi kupokea mialiko ambayo hatujui nyuma yake kuna maagano gani au kuna maneno gani yaliyonenewa. Hata wakati mwingine tunapenda tukiitwa kwenye birthday, tunakwenda kushiriki birthday, tunakula vizuri na kufurahi, lakini hauna uhakika wale wanaofanya zile sherehe wamemtanguliza nani katika sherehe zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa niko makini sana siku hizi, nimekuwa niko makini waga kwenye kusanyiko ambalo ninajua hakuna Mungu, waga siendi wala sili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kunipeleka sehemu nikala nikanywa kwa amani, sehemu ambayo ninajua jina la Mungu wangu haliwezi kuhubiriwa wala kutajwa na wale walioandaa hiyo karamu. Bwana Yesu asifiwe. Kusanyiko hilo ni kusanyiko baya. Wana wa Israeli walianguka wakapata mapigo na Bwana aliwakasirikia, licha ya kuwalinda na madhabahu hizi 21 za wachawi. Maana kila mchawi yule Balaamu alipokwenda ili afanye uchawi wake, Mungu alitokea akawaambia, akamwambia hawezi kufanya hivyo, maana hawa ni watu wangu. Soma Biblia katika Hesabu. Lakini wanakuja kufanya uovu ambao umesababisha kujiunganisha na madhabahu. Watu wengi leo katika ndoto wanaota wanakula vyakula vile, haujaletewa wewe vyakula ili ushibe. Hawakuletei keki, hawakuletei rosti, wakuletei hivyo, unalaa gani? Bwana Yesu asifiwe. Vyakula vile ni vyakula vilivyotolewa sadaka kwenye madhabahu za kichawi. Na lengo la watu kushirikishwa vyakula kwenye ndoto ni kuwaunganisha kwenye madhabahu za wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyama wanazokula sio nyama hizi unazozijua wewe. Wanakula na kunywa nyama za wanadamu ambao hao wanadamu wamewatoa sadaka kwa huyo Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Maana wachawi wana kawaida ya kukutana, na wanapokutana, kila wanapofanya sherehe zao wanatoa sadaka. Wengine wanatoa watoto wao, wengine wanatoa ndugu zao wanaowapenda, wengine wanaofuata majamaa mbalimbali, lakini kila mmoja kwenye sherehe zao hutakiwa kutoa sadaka kwa shetani, na hiyo sadaka wanamwaga damu na kuzila zile nyama na kunywa vile damu.
Lakini wewe kwa habari ya macho yako usiku na unakula na unajilamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuanzia leo unatakiwa ufahamu ya kwamba tendo lile ni tendo baya, kwa sababu linakuunganisha wewe na madhabahu ya shetani. Kwa hiyo popote unapoamka, umetoka kula kwenye ndoto au umetoka kunywa, ujue ya kwamba umekula na kunywa damu na nyama zilizotolewa sadaka kwa shetani kwenye madhabahu ya wachawi. Kwa maana nyingine, wewe tayari umeunganishwa kwenye madhabahu ile ya wachawi na tayari umeunganishwa kwenye mtandao wa miungu ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unayo sababu ya kuanza kujikomboa. Lakini wakati mwingine watu waga wanaota wanazini. Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi umetumika toka kwenye Agano la Kale kuwaangusha wana wa Israeli ili wamkosee Mungu, na kufanya hivi walijikuta wamejiunganisha na madhabahu za shetani. Maana Biblia inazungumza wazi, anayejiunganisha na kahaba huwa mwili mmoja na huyo kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unapounganishwa, na ndio maana anasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unapoingia kwenye uzinzi labda usiku, au unapoingia katika uzinzi labda katika damu na nyama, pale aliyewaunganisha ni nani kama sio shetani? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni shetani ndiyo aliyewaunganisha, ina maana shetani ndiye anayewamiliki wale watu waliojiunganisha katika hali ya uzinzi. Kwa maana nyingine, ni lazima mimi na wewe katika namna yoyote ile tuweze kuyatambua matendo haya yanayotokea kwenye maisha yetu, maana yamelenga kutupunguzia safari yetu ya kwenda mbinguni, maana yamelenga kutuondolea utakatifu, maana yamelenga kuinua hasira ya Mungu dhidi yetu. Hata leo hii wako watu wengi, wengine wako hapa, wengine wanatusikiliza, lakini Bwana amekunja uso dhidi yao, maana anajua watu hawa si wake tena, maana wameunganishwa kwenye madhabahu na meza za mashetani, wamekula, wamekunywa katika ndoto na wamezini. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Namna hiyo ni lazima ujue mbinu hii imetumiwa na shetani miaka mingi, na miaka mingi imeendelea kuliharibu kanisa la Mungu, imeendelea kuharibu hata wale waliokoka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ukisoma katika Ufunuo 2 ule mstari wa 14 na ule mstari wa 16, maneno ya Mungu yanasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Balaamu ni huyu mchawi ambaye alikuwa akiwaroga wana wa Israeli waanguke na kujenga madhabahu 21 na kuteketeza wanyama 42. Biblia inasema Yesu mwenyewe anamfunulia Yohana, anamwambia, maana ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki yule mfalme wa Midiani na Moabu, atie ukwazo mbele ya Israeli. Mafundisho ya Balaamu lengo lake yalikuwa yakitia ukwazo Yakiwazuia wana wa Israeli, yakileta makwazo kati ya wana Israeli na Mungu, ya kwamba atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzimu. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikanao na mafundisho wa Nikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu anamchukua Yohana, anampeleka na anamwonyesha baadhi ya mambo ya kwamba mafundisho haya ya Balaamu ndiyo mafundisho yaliyotia ukwazo kwa Wanaisraeli, kuwafundisha watu wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwenye madhabahu za shetani na kuzimu. Ninataka nikwambie leo, vyakula vimetumika toka enzi na enzi kuwaunganisha wanaoamini kwenye madhabahu ya Mungu na kuwaunganisha wasioamini kwenye madhabahu za mashetani. Maana hata hao wasioamini wanapokutana kwenye mambo yao huwa wanakula na kunywa. Ulaji ule na kunywa kule ni ibada, na wanaonyesha utii dhidi ya madhabahu ya miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi na wewe tunapokwenda kushiriki meza hii ya Bwana ambao ni mwili wa Kristo pamoja na damu yake Yesu Kristo, kwanza ni lazima tuwe makini. Haleluya. Kwa jinsi ambavyo tunashiriki vyakula kwenye tafrija na kwenye mialiko mbalimbali, ili usije ukajikuta umejiungamanisha kwenye madhabahu za mashetani na Bwana Mungu amekunja sura dhidi yako, hana furaha na wewe. Maana kama Mungu aliweza kuangamiza 24,000 ya wana wa Israeli, taifa alilolipenda, kwa sababu tu wamekwenda wakala vyakula vilivyotolewa sadaka kwa mashetani na wengine wakazini. Mimi na wewe ni nani hata Mungu asikunje sura juu yetu kwa sababu ya uovu wa kujiunganisha na meza za mashetani na mamiungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata baadhi ya watu waga wanapenda kula vyakula vile vyakula vya asili, wanasemaga vyakula vya asili. Nimewahi kusikia wakati mmoja kuna chakula fulani, chakula cha asili wanaita sijui kichuli sijui kinini, wanachanganya vitu mbalimbali, lakini vyakula vile ni agizo la Mungu au ni agizo la mashetani? Na nini kiko nyuma ya vyakula vile? Na baadhi ya watu na makabila wanao desturi wa kula baadhi ya vyakula vilivyochanganywa na damu. Yaani unakuta mtu anachinja kabisa kondoo mnono au mbuzi mnono, lakini bado anataka damu ya yule mbuzi. Anaichukua ile damu, anachanganya na mafuta. Akishamaliza kuchanganya na mafuta, wanakaa wanakula. Yale ni machukizo, maana Biblia imeandika wazi, mtu asile damu ya mnyama. Haleluya. Maana yeye atakayekula damu hiyo ni machukizo, na Bwana atakunja uso dhidi ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukisema tunakwenda mbinguni, lakini yako mambo ambayo tumetengwa.
Pasipo sisi wenyewe kujua. Ni mambo ambayo ni mafundisho halisi ya mashetani ambayo yamekuwa yakitolewa. Lakini leo tunavyo vyakula vingi, vingine viko vinapatikana ma supermarket. Wakati mwingine hatujui hata vimetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Vimetengenezwa kwa asili ya nini? Hatujui vimetolewa sadaka kwa njia gani. Yoyote anayekula vyakula ambavyo vimetolewa sadaka, wakati mwingine mimi waga naogopa hata kula nyama zinazoitwa wanasema sausage. Hii nyama ya sausage naomba niipinge wazi wazi hata katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi hatujafikia hatua hiyo. Sisi bado Mungu ametupa nyama, bado tuna utajiri wa wanyama wengi, bado tuna utajiri wa mbuzi, wa ng'ombe. Ukienda buchani nyama zimetundikwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini bado tunaenda kuzikamata sausage ambazo hatujui mchanganyiko wake ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima mimi na wewe tuwe wajanja. Biblia inasema tuwe wajanja kama nyoka, lakini tuwe wapole kama hua. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wajanja. Dunia inajaribu kuyatimiza mapenzi ya shetani pasipo sisi kujua. Leo kuna vyakula vingi kwenye masupermarket. Leo kuna mavyakula mengi hata kwenye nyumba hizi, kwenye masoko, ambazo usipofanya maombi kabla ya kula umeshajiunganisha na madhabahu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usome Biblia yako katika kile kitabu cha Kutoka, kuanzia Kutoka 12 ule mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Akawapa maelekezo mengi, lakini mstari wa 5 anasema, mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Lakini ukisoma mstari wa 6 anaeleza ya kwamba mwana-kondoo huyo, yani awe ni kondoo au awe ni mbuzi, lakini ataitwa mwana-kondoo kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nao watamchinja jioni. Mstari wa 7 pamoja na mambo mengine anasema, na katika hiyo damu yake mtakwenda kuipaka katika kizingiti cha miimo ile ya mlango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 8 anaelekeza watakula nyama usiku ule, iwe imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Wakati mwingine unapaswa kutafakari vyema, kwa nini kabla ya ukombozi wa wana wa Israeli Bwana aliamua kuwapa maelezo ya kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akawaambia ili muweze kuokoka, maana usiku ule, tena aliwaambia kuleni usiku, maana usiku ule wa manane Bwana anasema nitapita ili nipate kupiga wazaliwa wote wa kwanza wa wanyama pamoja na wanadamu wazaliwa wa Misri. Tena usiku huo nitapita ili nihukumu miungu yote ya Israeli.
Lakini Bwana alikuwa anajua ya kwamba wana wa Israeli wamekaa Misri miaka 130. Wameshajiunganisha, haleluya, wamejiunganisha na mila na madesturi na kawaida za nchi ya Misri ambao ni kuabudu miungu. Nadhani katika dunia hii ukitoa Wahindi wenye miungu wengi sana, nadhani wanaweza kufuata ni Wamisri, maana wana miungu mingi. Akajua ya kwamba kupitia chakula nitaweza kuwaunganisha wana wa Israeli washiriki meza ya Bwana. Haleluya. Na chakula hiki kitakuwa ni chakula kitakatifu, maana ni chakula kilichoagizwa na Mungu. Na akasema, na damu ya yule mwana kondoo, au yametoka katikati ya kondoo au katika mbuzi, mtaweka na kuipaka kwenye miimo ya mlango, ili mimi nitakapopita, nitakapoiona damu ile, nisipige nyumba ile kwa mapigo. Maana nyingine, wana wa Israeli haukuwa unatosha kuwazuia wasipigwe, ni lazima wafuate zile sheria na taratibu za mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo Mungu akiona ile alama ya damu hatawapiga, wala yule apigaye hataweza kuingia. Lakini na wao walijiunganisha kuwa wa Mungu kwa kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo toka enzi za zamani vyakula vimetumika kama ni njia ya kuwaunganisha watu na Mungu au miungu yao. Haleluya. Au imetumika kuwaunganisha na Mungu aliye juu mbinguni. Na ukiangalia baada ya hapa, Yesu au Mungu anawaambia ya kwamba mtakuwa mnakula Pasaka, na Pasaka mtakayokula mtachinja kondoo, na ile kondoo mtakula nyama yake na mikate isiyochachwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii tunashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, lakini hiki ni chakula kilichoandaliwa kutokana na sadaka za madhabahu. Chakula hiki kimelenga kukuunganisha wewe na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chakula hiki ambacho ni damu ya Yesu Kristo mwenyewe, tena ni mwili wa Kristo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba njia hii ndiyo itakayotuunganisha sisi. Na Yesu anazungumza katika neno lake, anasema wazi, alaye mwili wangu na damu yangu, haleluya, huyo ndiye atakaye urithi ufalme wa mbinguni. Ukisoma Yohana 6 mstari wa 51 hata ule mstari wa 56, anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitoacho mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Biblia inasema basi Wayahudi katika mstari wa 52 walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu katika mstari wa 53 akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu, mstari wa 54, na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua katika siku ya mwisho.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mstari wa 56 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nimelala. Nilipokuwa nimelala nikaota niko sehemu moja. Na nilipoamka sikujua nipo kwenye mazungumzo gani, lakini nimekaa sehemu tumezungumza, na baadaye nilionekana nina gari moja zuri sana nimenunua. Nikaenda nyumbani, nikaenda kulala. Unajua umelala lakini bado unalala tena kwenye usingizi, ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikalala ndani ya kulala. Lakini baadaye nilipoamka nikaenda pale nilipopaki lile gari niangalie limeenda wapi. Nikaona lile gari limepotea. Na kwa sababu gari lile limepotea, nikaanza kuwauliza wale waliokuwepo pale katika lile eneo nimepaki gari, nikiwatuhumu ya kwamba wao ndio wamesababisha au wamelificha lile gari. Baada ya hapo niliamua kwenda polisi, maana niliambiwa pia ya kwamba gari lile limekamatwa na polisi. Nikaenda mpaka kituo kile cha polisi. Nilipofika mahali pale nikaanza kutoa maelezo, lakini nilipotoka nje nikaona nje ya polisi pale wanaita vijana kiti moto kizuri sana kinapikwa, na kile kiti moto kilikuwa kinapikwa kwa jinsi ya ajabu, kinachomwa, na yule kiti moto wanamchoma mzima mzima. Na nilipoangalia watu walikuwa wakienda wanachukua pande la nyama anakula, lakini nilipoangalia vizuri yule kiti moto akabadilika akawa sura ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ile sura ya mtu nilikuwa naijua, alafu baadaye nikashtuka kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikaogopa, maana Bwana alikuwa ananijulisha kwa jinsi yake kwamba si vyakula vyote unavyovila, japo nakiona ni kitimoto, lakini kiuhalisia, haleluya, ni miili ya watu. Na wako watu wengi wameshuhudia mara kadhaa ya kwamba hata haya manyama tunayoona buchani yanauzwa, yanafanyejwe, wale ni ng'ombe watu waliokamatwa wakatolewa. Lakini lengo kubwa la shetani ni kuhakikisha watu wanashiriki meza ya mashetani. Watu wengi wanakuwa wako chini ya madhabahu ya kuzimu. Ndio lengo la shetani, kuhakikisha kwamba anasambaza vyakula najisi ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikagundua ya kwamba kuna mambo mengi. Kuna bucha moja ambalo mke wangu alikuwa anapenda kwenda kununua pale, na kila akileta nyama naambia, hii nyama si nikionja hivi, naambia hapana, hii sio nyama nzuri. Unajua mimi nimekaa kwenye familia ambayo licha ya ufugaji, lakini tulikuwa tunakula nyama sana. Kwa hiyo ukiniletea nyama sielewielewi, nakwambia tu ile leo sio nyama ya sielewi imetoka wapi nyama. Yaani nikakataa ile nyama. Amefanya hivyo kama mara mbili mara tatu, sijui wengine walikuwa wanakula sielewi. Watahadisia wenyewe wakipata muda. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye usiku nikaonyeshwa, nikapelekwa mpaka kwenye ile bucha. Nilipopelekwa kwenye ile bucha nikaonyeshwa jinsi minofu ilivyojipanga, lakini minofu ile ni mapaja kabisa na miguu ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi nilipoamka nikaambia, nilikuambia ile bucha usinunue nyama tena kuanzia leo. Sitaji jina, inawezekana unafaidi na una afya nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tu za Mungu ndio maana una afya nzuri, lakini inawezekana wameshakula nguvu zako hata za maombi hauna tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe makini sana, tuwe makini sana. Kwa hiyo toka wakati huo mke wangu akahama kwenye ile bucha. Haleluya, akahamia bucha lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kawaida ya kuomba. Ombea chochote kile ambacho unataka kula, chochote kile unachokwenda kununua. Siku moja tumetoka kwenye semina mahali hapa na tukarudi nyumbani tumechoka. Wakati huo tuko na Aston Adam Mbaya. Tumekaa nyumbani tukabadilishana mawazo, na mama kama kawaida yake huaga anapita sokoni ananunua mahitaji ili tupate kula. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja sikumbuki vizuri alikuwa ni nani, lakini walikuwa wamebeba matikiti. Tikiti la kwanza likapita, tikiti la pili, Nabii Aston akasema simama, umebeba nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Akasema, akaambia, akasema hapana, wewe umuoni hicho ni kichwa cha mtu kabisa kina macho. Akakichukua mwenyewe akaenda akalitupa huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulipomuuliza mama akatuambia, bwana sikiliza, mimi jana nilinunua tikiti, lakini katika kununua tikiti nilipokuja nyumbani nilikuta tikiti lile tulilonunua moja limeharibika. Kwa hiyo niliporudi kwa yule muuzaji kesho yake nikamweleza. Kwa hiyo yule muuzaji akaniambia, basi ninakupa hili la ziada. Kwa hiyo lile la ziada kumbe ilikuwa ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Lina macho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakupa ushuhuda huu ili uweze kujua ni jinsi gani shetani ametutega, ni jinsi gani shetani anatuunganisha kwenye madhabahu zake, ni jinsi gani shetani hataki nafsi ya mwanadamu iingie mbinguni. Lakini sisi wenyewe bado hatuko makini na kuiona dunia kama ni sehemu hatari kabisa ya mwanadamu anayetaka kwenda kuishi mbinguni, kuendelea kuishi. Ni sehemu hatari, maana tumetegwa kila eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu alikuwa anajua, maana hata katika safari yao ya kwenda Kanaani ilifika hatua wana wa Israeli wakakumbuka vyakula walivyokuwa wanakula Misri. Anajua ya kwamba vyakula walivyokula Misri ni vyakula ambavyo vilikuwa ni vya mashetani na vimewaunganisha kwenye meza ya mashetani. Na ndio maana kabla ya kuwatoa aliwaambia wale chakula kilichoamuliwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wachinje kondoo, na kondoo huyo awe ni kondoo mume wa mwaka mmoja, lakini pia waandae na mkate usiotiwa chachu, na wachukue damu ile waipake kwenye miimo ya nyumba zao, wale na mboga ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo halikuwa tu kuwapa afya, lilikuwa ni kuwaunganisha kwenye madhabahu ya Mungu. Leo mimi na wewe tunapokwenda kushiriki meza ya chakula cha Bwana, moja ya kusudi la Mungu ni kutuunganisha sisi kwenye madhabahu ya Mungu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutuunganisha sisi kwenye madhabahu ya Mungu Ni wakati mwingine ambao Bwana anatupa nafasi. Yawezekana umekuwa ukiota unakula vyakula, umekuwa ukila vyakula vingi.
Naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.